Swadakta mtazamaji, ni siku ya 10 ya mwezi Disemba mwaka 2020. Karibu ndani ya Switch Adhuhuri. Yapo mengi ambayo tumekuandalia ya baadhi ya mambo yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari humu nchini na vile vile kimataifa. Wananijua huniita Hadia Mwasiwa na mtangazaji mwenza katika lugha ya ishara ni Tracy Dorcas. Lakini kwanza tuvipate vidokezo.
Saini za BBI zawasilishwa kwenye afisi kuu za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Hatma ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko yasalia kwenye mikono ya bunge la Seneti. Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta yaendelea kwenye mkoa wa Pwani huku uhusiano baina ya Kenya na Uhabeshi ukipigwa msasa. Na nchini Ghana, rais wa taifa la Ghana Akufo-Addo atangaza kudumishwa kwa amani na umoja baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais kwa awamu ya pili.
Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili za Switch Adhuhuri. Ni kukumbusha unasema nasi moja kwa moja kupitia ujumbe mfupi ndani ya 111 444 111. Na mwanzo kabisa kwenye taarifa zetu ni kwamba mbunge wa eneo la Nambale katika kaunti ya Busia John Sakwa ametupilia mbali nia ya kinara wa upinzani Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta ya kutaka kubadilisha katiba kupitia BBI. Kulingana naye, Kenya haina uwezo wa kiuchumi wa kubadilisha katiba kwa sasa kutokana na pigo la janga la corona.
And you remember that Chebukati said IEBC are the ones who know how much it costs. And in fact, he then began to say it'd be in the range of 13 to 15 billion. So it's even going to be more than the 14 billion. That's a lot of money. Probably Kenya can find that money and spend it. In economics, we talk about opportunity cost. What you would have done with the money as you decide to do something else. For example, you decide to do the referendum with 10 billion or 14 billion. The opportunity cost is what that money could have done. Now, if you look at the strike the teachers have got, I mean, not the teachers, the doctors have got, the medical staff as a whole have got, 10 billion would push the agenda.
Na ujenzi wa bandari ya Lamu unaoendelea unatarajiwa kurahisisha uchukuzi wa bidhaa kutoka humu nchini hadi nchi ya Sudan Kusini na ile ya Uhabeshi ili kuboresha biashara baina ya mataifa hayo. Tazama.
Ziara ya Waziri Mkuu wa Habeshi Abiy Ahmed humo nchini anatarajiwa kuboresha uhusiano mwema na hata biashara baina ya taifa hilo na taifa la Kenya. Ziara hiyo ambayo imeendelezwa na Rais Uhuru Kenyatta miongoni mwa viongozi wengine iliyoanza hapo jana imeonekana kupiga msasa uhusiano baina ya mataifa hayo.
And we see this as an important step.
Akielezea kuridhika kwake kutokana na ufanisi huo wa bandari ya Lamu, Rais alisema anatazamia kuanzishwa kwa shughuli za viwango vya kimataifa kwenye bandari hiyo ili biashara zifanye Lamu kuwa bandari ya chaguo katika eneo la Afrika Mashariki.
So, in due course, I believe that we are looking to commence a world-class logistics operations here at Lamu Port so that our traders can make Lamu the premier port of choice in Eastern Africa.
Vilevile, Rais Kenyatta ametaja kuwa kukamilika kwa awamu tatu za kuegesha za bandari ya Lamu kutahitaji mfumo wa barabara wa kutoa na kuingiza mizigo ili kufanikisha mawasiliano kutoka Lamu hadi Moyale hadi Hawassa na Addis Ababa, umbali wa kilomita 2000.
In due course, we are also will unveil a very detailed proposal of how we intend to rejuvenate the logistics and transport business in the region and position East Africa as a global logistics center, serving as the leading gateway into both the wider region as well as the rest of the continent.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Habeshi Abiy Ahmed amesema kuwa licha ya taifa lake kuwa na uwezo mkubwa, bila bandari na uchukuzi wa barabara nzuri itakuwa vigumu kuuza bidhaa au kununua kutoka mataifa mengine.
The necessary input from other world. This kind of support is very critical, and we are very much happy to see the potential of Lamu, not only for Ethiopia, but also for other countries in our region.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alijiunga na viongozi hao wawili katika ziara ya bandari ya Lamu ambayo iliongozwa na waziri wa miundo msingi James Macharia akiandamana na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Raychelle Omamo na mkuu wa majeshi Jemedari Robert Kibochi miongoni mwa maafisa wengine wakuu serikalini. Joel Chacha, Switch TV, Nairobi.
Na mtazamaji, zaidi ya milioni 4 za saini ya BBI zilizokusanywa zimewasilishwa mbele ya ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hii leo. Tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo muda si mrefu hapa ndani ya Switch Adhuhuri. Lakini kwa sasa waziri wa kilimo ambaye pia ni gavana wa kitambo wa kaunti ya Meru Peter Munya amejitokeza kuunga mkono ripoti ya BBI akitaja kuwa taifa linahitaji marekebisho ya katiba. Aidha, Munya amemlaumu naibu wa rais William Ruto kwa kupinga mchakato huo na kutaka kusukuma mbele kura ya maoni hadi mwaka 2022 pamoja na uchaguzi mkuu.
You are sustaining a system that is discriminative, that is oppressive. It is corrected, it addresses the challenge of that time. So we have a challenge as a nation because we have elections that are violent every electoral cycle. We must address that. Sasa ukituambia wewe si hiyo, sijui nini, COVID just came, it will go away. We are fighting it. Dealing with the constitution does not stop you from fighting COVID. I mean, those two issues, and how are they related? I mean, how does an issue that threatens the very existence of the nation become a non-issue because there is a pandemic? How does it become a non-issue? So even as we deal with the pandemic, we must also deal with the national challenges that cause us problems, that also bring death, like pandemic brings. Tunaelewana? And I think we can do that. We can raise enough resources to deal with the pandemic, the challenges. This pandemic is everywhere. Even in America, they are dealing with it. Did they stop elections? They had to have an
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati sasa amepokea jumla ya saini milioni 4.4 kutoka kwa jopo kazi la BBI. Hatua hii inajiri baada ya siku 6 za kuthibitishwa kwa saini hizo. Baada ya kupokelewa kwa saini hizo, Wizara ya Fedha inatarajiwa kubuni kamati maalum itakayojadili pesa zitakazotumika kabla ya kufanyika kwa kura ya maoni.
Tumekuja hapa leo pamoja na kocha yangu Honorable Waweru kuja kupeana signatures ambaye tumerogota kwa shughuli ya Building Bridges Initiative referendum. So kwa hayo nataka kualika kocha yako to hand over. This is a letter to the IEBC. This is the bill, copies of the bill. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 copies of the bill. The Amendment Bill 2020, the Constitutional Amendment Bill. Na pia tumekuja na lori mbili ambayo imebeba boxes ambayo tutapeleka juu kwa IEBC, na pia tumekuja hapa na signatures ambayo tunataka kupeana kwa commission.
We shall now proceed and request for a budget from the National Treasury. As soon as we get the budget and the exchequer, then we shall now get a team. Our team is already available. We have a referendum committee which will undertake the exercise of signature verification.
Tuende moja kwa moja hadi kaunti ya Kwale ambako siku 5 kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika, kampeni za kugombea kiti cha ubunge eneo bunge la Msambweni kwenye uchaguzi mdogo zimeonekana kupamba moto, huku wagombea wakuu wa kiti hicho sasa wakiendeleza kampeni zao katika kila nyumba na kuwashawishi wananchi wajitokeze kupiga kura siku ifikapo tarehe 15 mwezi Disemba. Robert Ouma na maelezo zaidi.
Uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kwale uliweza kuandaliwa baada ya aliyekuwa mbunge eneo hilo Suleiman Dori kuaga dunia mwezi Machi mwaka huu alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan mjini Mombasa. Wagombea wa kiti hicho wamekaza kamba katika kuendeleza kampeni zao za lala salama, huku kila mmoja akijipigia upato kuibuka mshindi kwenye uchaguzi huu ambao umeratibiwa kufanyika siku ya Jumanne wiki ijayo.
Na tunafanya hiyo kazi kabla sijakuwa mbunge. Wacha niingie ndani ya bunge, mambo kila kitu kitakuwa sawa. Maana Boga habahatishi, yeye ni mtenda kazi.
Uchaguzi huu mdogo umehusisha wagombea 8 huku Omar Boga wa chama cha ODM na Faisal Darer anayejitegemea wakionekana kuwa na umaarufu zaidi.
Miongoni mwao ni Mahmoud Sheikh wa chama cha Wiper, Charles Bilali na Mansuri Kumaka wakiwa wagombea wa kujisimamia, huku Hassan Mwakulonda wa Party of Economic Democracy na Marere wa Mwachai wa National Vision Party. Hata hivyo, mgombea kwa tikiti wa chama cha ODM Omar Boga anaonekana kutamba sana kwa umaarufu, kwani kampeni zake zinaendelezwa na wanasiasa wakuu wakiwemo Gavana Ali Hassan Joho wa Mombasa na mwenzake wa Kilifi Amason Kingi.
Uzoefu wa Boga. Boga amekuwa kansela miaka 5, akawa MCA, amekupigia zaidi ya miaka 10 katika uongozi. Uongozi wake wazungu anasema is been tested and found good.
Viongozi wengine katika ukanda wa Pwani akiwemo Mishi Mboko ameitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuandaa uchaguzi mdogo ulio wa huru na wenye haki.
Tuongee sera, tuambiane sera, tuambiane ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa uongo. Hatuwezi kukubali kupelekwa kiholela namna hiyo jamani.
Robert Ouma, Switch Adhuhuri.
Na tukiachana na hayo, shirika la watumishi wa umma hapa Kenya limeiomba bima ya kitaifa ya afya NHIF kuhakikisha kuwa wafanyikazi wote wa umma wenye cheo cha chini wanapata huduma bora za afya, wakitaja kuwa serikali tayari imeshatenga fedha kusimamia matibabu yote ya wafanyikazi wa umma kikamilifu. Clifford Ndubi na taarifa hiyo.
Kwa muda mrefu sasa, wafanyikazi wa umma wamekuwa wakipitia tabu nyingi kupata huduma za matibabu chini ya bima ya hospitali ya NHIF, huku wengi wao wakilazimika kujilipia baadhi ya huduma zinazostahili kusimamiwa na bima hiyo. Akizungumza huko Malindi kwenye kikao cha uhamasishaji kwa wafanyikazi wa umma, naibu mweka hazina wa kitaifa wa shirika hilo Rehema Ibrahim amesema kuwa vituo vingi vya afya vinatumia mfumo huo vibaya na hivyo basi kuwanyima wafanyikazi wa umma katika vikundi vya kazi A hadi K huduma bora za afya, jambo ambalo wafanyikazi kadhaa wamelalamikia kwenye kikao hicho.
Should include laparoscopy in their list of surgeries and give special rates for laparoscopy. This way, it will even help the health industry improve.
Ibrahim amesisitiza kuwa shirika hilo linatetea mfumo wa bure kwa huduma kwa wafanyikazi wote wa umma ili kuhakikisha kuwa wanatoa huduma za afya wanalipwa inavyofaa na bima ya NHIF. Vilevile shirika hilo linashikilia mpango wa bure kwa matibabu kwa maafisa waliostaafu.
We have had issues, quite a bit of issues with the government hospitals and some facilities overcharging the civil servants. The issue of capitation is money being paid in advance to the hospitals to be able to take care of the civil servants when they are sick. And we've had a lot of issues with them because most of the time the civil servants are told of limits, the civil servants are told of that is enough for the day, they have to go and buy medication, and we are saying we want that to come to an end.
Wakati huo huo, Daktari Nurina Muhidin Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa hospitali ya Star huko Malindi ameitaka bima ya hospitali ya NHIF kuongeza taratibu za upasuaji wa aina ya laparoscopic katika orodha ya matibabu ambayo itasimamiwa na bima hiyo.
Na muhakikisha kwamba sisi kama civil servants tunapatiwa zile services ambazo zinastahili, because tunalipa pesa na ni haki yetu tuweze kuhudumiwa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupa sisi fursa ya kuchukua pumziko fupi tu, nitakuwa narejea na mengi zaidi. Usiende mbali.
Na mtazamaji, karibu tena ndani ya Switch Adhuhuri. Tuendelee kukujuza kuhusiana na mambo yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Wapo hujasema nasi, fanya hivyo ndani ya 111 444 111. Na tukisonga mbele kwenye taarifa zetu ni kwamba hatma ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko imesalia mikononi mwa maseneta kuamua iwapo atasalia mamlakani au la, baada ya kikao cha maseneta kuamua kuwa kauli moja kwa kupitia spika wa seneti Kenneth Lusaka kuwa kesi ya gavana huyo itasikizwa na kuamuliwa na maseneta wote 67 walioko kwenye bunge la seneti. Mwaluse Meshak na mengi zaidi.
Miongoni mwa madai ambayo wawakilishi wadi wamemtuhumu Gavana Sonko ni pamoja na ukiukaji mkubwa wa katiba na sheria zinazohusishwa na ukiukaji huo, matumizi mabaya ya ofisi na utovu wa nidhamu kwa jumla. Kulingana na spika wa seneti, kikao maalum cha kusikiliza hatima ya Gavana Sonko kitaanza Alhamisi na Ijumaa ya tarehe 17 na 18 mtawalia wiki ijayo. Spika atachapisha kwenye gazeti la kitaifa kusikilizwa kwa kesi ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kwa mujibu wa katiba.
I therefore wish to inform you that I will be gazetting Thursday 17th December 2020 and Friday 18th December 2020 as the dates on which the Senate shall undertake the investigations of this matter in plenary.
Seneti imechagua kikao cha pamoja kushughulikia mashtaka ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kama ilivyokuwa kesi ya gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Ni kikao ambacho kilifanya gavana wa Kiambu kuondoa virago ofisini na kuionea ofisi paa pekee. Kwa upande mwingine, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, kamati maalum ya maseneta 11 walisikiliza kesi yake na kuondolewa mashtaka, hivyo wakaponea kung'atuliwa mamlakani. Kwenye vikao hivyo viwili, maseneta watajadili kesi na madai yanayomkumba gavana Sonko jinsi walivyopendekeza wawakilishi wadi wa Nairobi. Wawakilishi wadi wa Nairobi watapewa nafasi kuthibitisha madai hayo yanayomsibu Sonko, kisha baadaye kumpa nafasi kujitetea. Kifungu cha katiba cha 181 ibara ya kwanza, gavana wa kaunti anaweza kuondolewa ofisini kwa sababu yoyote ifuatayo: A. Ukiukaji mkubwa wa katiba au sheria nyingine yoyote. B. Ambapo kuna sababu kubwa za kuamini kwamba gavana wa kaunti ametenda uhalifu chini ya sheria ya kitaifa au ya kimataifa. C. Matumizi mabaya ya ofisi au utovu wa nidhamu. D. Kutokuwa kwa hali nzuri ya kiafya au kiakili kutekeleza majukumu ya afisi ya gavana wa kaunti. Katika kesi, iwapo gavana atapatikana hatia, hataruhusiwa kuingia ofisini na spika wa seneti atamjulisha spika wa kaunti ya Nairobi ipasavyo. Kwa upande mwingine, ikiwa bunge la seneti litapiga kura dhidi ya mashtaka, basi spika Kenneth Lusaka wa seneti atamjulisha spika wa kaunti ya Nairobi Benson Mutura kwa njia hiyo hiyo. Mwaluse Meshak, runinga ya Switch, Nairobi.
Na washikadau wa sekta ya usafiri wa safari za anga na utalii wanatazamia kuzifufua sekta hizo ambazo zilikuwa zimelemazwa na kuwepo kwa janga la korona mwaka huu. Aidha, Kenya imeshuhudia kupungua kwa watalii, safari za kughairiwa na vile vile uchache wa kusafirishwa kwa mizigo. Kwa pamoja, kampuni ya Kenya Airways, Kenya Airports Authority, Kenya Tourism Federation wameungana kufanya mabadiliko wakiwa na matumaini zaidi ya mwaka ujao.
Alex Gitari, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Kenya Airports Authority, amesema kampuni hiyo imeweka mikakati ya kupanua usafiri wa mizigo ikilenga sana usambazaji wa dawa za chanjo za korona, kuongezewa kwa vituo vya ndege na urekebishaji wa ndege na viwanja vya ndege katika maandalizi ya kufufua uchumi mwaka ujao.
In Mombasa, we've been rehabilitating our pavements, the runway, a very positive impact on the tourism sector given the location of that project.
Sekta ya utalii imelalamikia kucheleweshwa kwa shughuli ya kupimwa kwa wageni na wanaofika kutoka nchi za nje, na wamesisitiza umuhimu wa kuharakishwa kwa mpango huo katika vituo vya kuingia nchini.
It is critical and it is of vital importance that within JKIA we ensure that we have a rapid COVID-19 testing mechanism in place. This is a must. In the absence of this tool, we shall not be able to instill that confidence in the travelers who are aspiring into visiting Kenya or into transiting within the JKIA hub.
Sekta ya usafiri wa ndege inachangia pakubwa uzalishaji wa mapato na kukua kwa uchumi wa taifa la Kenya, bara la Afrika na hata ulimwengu mzima. Nikiripotia Switch TV, jina langu ni Joan Kutuny.
Wakazi wa eneo la Membley, eneo bunge la Ruiru, kaunti ya Kiambu, pamoja na viongozi wa kaunti hiyo wameandamana kupinga kucheleweshwa kwa barabara ya lami yenye thamani ya shilingi milioni 235 inayostahili kuanza kufanyiwa ukarabati mnamo Januari mwaka huu. Lilian Maina anatusimulia zaidi.
Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 6 ambayo ilizinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta alipoongoza uzinduzi rasmi wa hifadhi ya viwanda ya Bidco huko Ruiru mnamo Julai mwaka jana, ili kuunganisha Thika Superhighway, eneo la Membley Estate kupitia Kahawa Magharibi na chuo cha mafunzo ya Biblia, inatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Julai mwaka wa 2021. Baadhi ya viongozi wa Kiambu wamekashifu mwanakandarasi anayesimamia mradi huo kwa kuchelewesha ujenzi wa barabara inayotarajiwa kuimarisha usafiri pamoja na uchumi. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kiambu, Gathoni Wamuchomba, kwenye kauli yake amemshutumu vikali mwanakandarasi huyo pamoja na wengine kote nchini wanaochelewesha kukamilisha miradi inayofadhiliwa na walipa ushuru wa Kenya.
I can tell you that the people who are failing His Excellency the President sio engineer wake, sio DG wake, wale wanaangusha Mheshimiwa Rais ni macontractors. And I'm speaking as an oversight person, I'm speaking as a vice chair of transport, and I'm speaking with authority because I know what I'm saying. Contractor anapatiwa kazi, anaregarega kwa kazi. Anatumia material ambayo sio za quality ambayo inafaa. Anapitia njia za kando kutengeneza barabara. Within 3 to 2 months after ametoka kwa barabara imebo.
Mbunge wa eneo hilo Simon King'ara amewaomba wenyeji kushirikiana na mwanakandarasi ili kuhakikisha mradi huo unakamilika inavyofaa.
Na hiyo subira, kama mmesikia kwa nyinyi wenyewe, nimekuja hapa hata usiku saa 4 usiku kujaribu kukomesha migomo kwa sababu hatutaki kuonekana tumepatiwa barabara na president alafu anatuona kwa TV tumegoma. No, vile hako ground atashindwa hawa watu wanataka project au hawataki. Kwa hivyo shukrani kuu kwa wakaaji wa eneo hili la Gitothua, especially Membley, kwa sababu mmekuwa watulivu, na sio hiyo si kusema naye contract ufinyilia watu kwa sababu ati wamekaa kama hawana meno.
Seneta Isaac Mwaura kwa upande wake ametoa wito kwa mwanakandarasi huyo kuharakisha kazi ya ukarabati ili kufungua njia ya mfumo wa usafiri wa haraka wa mabasi.
President Uhuru ametupatia barabara, tulikuwa tunachora hapa na hii this is my last statement. Kunaonekana upande wa Brookside kuna lami. Very shameful, upande huu wa wananchi hakuna nini? Hakuna lami. We don't want to embarrass His Excellency the President by having an incompetent contractor on the ground. Hiyo ni kumwaibisha.
Viongozi hao wamezungumza wakati wa ziara ya kukagua barabara huku wakiandamana na maafisa kutoka Wizara ya Uchukuzi wakiongozwa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu Mhandisi Philemon Kandie ambaye amemsihi mwanakandarasi huyo kuimarisha usimamizi wa trafiki katika kipindi ambacho barabara hiyo itakuwa ikikarabatiwa.
We are monitoring our progress. Tushamwambia atupatie revised works program. Yaani program wakati alianza ilikuwa hivi. Saa hii tunaona huko nyuma. Sasa utuambie utafanya namna gani? Na ashatupatia, is monitoring it.
Nikiripotia runinga ya Switch, jina langu ni Lilian Maina.
Na mtazamaji, tupinduke kwenye rubaa za kimataifa ambapo rais wa taifa la Ghana Akufo-Addo ambaye ameshinda uchaguzi wa taifa hilo kwa awamu ya pili amewaomba wananchi wa taifa hilo kudumisha umoja na amani hata wakati ambapo wafuasi wake wanaendelea kusherehekea ushindi wake. Licha taifa la Ghana kujulikana kwa utulivu wa kudumu na kidemokrasia, vile vile joto la kisiasa lilizuka punde tu mpinzani wa rais Addo Joseph Mahama alipotangaza kuwepo kwa udanganyifu kwenye uchaguzi huo.
Mwenyekiti wa uchaguzi wa taifa la Ghana Jean Mensa alimtangaza rais huyo Nana Akufo-Addo mshindi katika uchaguzi huo kwa kuzoa asilimia 51.5 sawia na kura milioni 6.7 zilizopigwa na kumshinda mpinzani wake aliyezoa kura milioni 6.2 sawia na asilimia 47. Ushindi huu umempa rais huyo mwenye umri wa miaka 76 kusalia ofisini kwa awamu ya pili, akitoa shukrani zake kwa wananchi wa Ghana kwa kufanya uamuzi ulio sawa katika maendeleo ya taifa hilo.
Fellow Ghanaians, I must at the outset give thanks to Almighty God for his continued mercies and for granting my party, the New Patriotic Party, and I this all-important win. Just as I have been doing since January 2017, I give you my word that I will continue to work very hard to build the prosperous and progressive Ghana for which we yearn. That the two parties, the NPP and NDC, must work together, especially in Parliament, for the good of the country. Now is the time for each and every one of us, irrespective of our political affiliations, to unite, join hands, stand shoulder to shoulder, and work hard to place Ghana where she deserves to be.
Wafuasi wake walipokea habari ya ushindi wake kwa furaha na kusema kwamba ni wakati mwafaka wa kuendeleza shughuli za maendeleo na uchumi kama ilivyokuwa ajenda yake katika kampeni zake. Hata hivyo, mpinzani wake John Mahama mwenye umri wa miaka 62 hajapokea na kukubaliana na ushindi wa Addo kwa kisingizio ya kwamba hakukuwa na usawa katika uchaguzi huo. Ikumbukwe kwamba Mahama ameweza kushindwa kwa mara ya pili katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais katika nchi hiyo. Robert Ouma, Switch Adhuhuri.
Na mtazamaji, nimepekuapekua jumbe zenu ndani ya 111 444 111, na kuna mmoja anasema hi Switch, ni Maxwell kutoka Kisumu. Habari zenu mwapeperusha kikamilifu, anasema hoye Switch. Asante sana Maxwell. Na mwingine anasema ni Ticha Hamisi kutoka eneo la Kombani, anatupata kikamilifu akiwa na familia yake. Vile vile Amina Gombeni anasema anatazama na dadake Siti Gombeni wakiwa maeneo ya Kwale County. Na bila kumsahau Faraji kutoka Machakos anasema yupo ndani ya Switch Adhuhuri kuanzia mwanzo hadi tamati. Mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa zetu za Switch Adhuhuri mchana wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nasema shukrani za dhati kwa kuungana nasi hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Tracy Dorcas. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.